Salim TV Online.
Utakuta baadhi yetu, na haya ni maneno na yanukuu ya Imam Sha'rawi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hivi: almuslimu alhaq mashghulun biimani, Muislamu wa haki ni yule mwenye kushughulikia imani, kushughulikia kuidhibiti imani yake mwenyewe, imani ambayo kama itakuwa ni ya kweli itarudi katika Qur'ani ambayo inauambia huo moyo, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun, na hakika umma wenu huu ni umma mmoja, nami Mola wenu basi niabudieni mimi, katika nyingine basi niogopeni, nicheni. Utamwona kwa taharuki zake, kwa sababu ana imani ya sawasawa. Utamkuta imani yake inampelekea kumhurumia ndugu yake Muislamu, kumhurumia hata asiyekuwa Muislamu. Kwa nini haja ya Muislamu? Ili amlete katika dini ya rahma, amuokoe. Kama chozi la Mtume lilivyotokea Yahudi, anatoka machozi kwa nini jirani yangu hajaokoka hadi leo. Walakin nasema Imam Sha'rawi, almuslim almutashaddid mashghulun biimani ghairihi. Inna lillahi. Muislamu mwenye msimamo mkali, mutashaddid, mwenye kuwakataa Waislamu wenzake, mwenye kukufurisha au kutafuta sababu za kuwatoa wenzi wake katika Uislamu, anashughulishwa na imani za wenzi wake mpaka amesahau nafsi yake kuipeleka peponi. Utamkuta yuqallibu al-akhmasa wal asdas, anakwenda kutafuta vitabu kulia na kushoto, kwenda huku na kule, ili athibitishe kitu kimoja. Na yote haya ni katika umri wake. Anaweza kuchukua miaka 6, miaka 10, labda umri wake wote, kwa sababu ya msimamo wake mkali, akamaliza umri wake wote hajadhibiti imani yake. Eti kwa nini? Anataka kuthibitisha ya kwamba imani za wenzake sio sahihi, bali ni potofu. Inna lillahi, inna lillahi. Anasema Imam Sha'rawi, almuslimu alhaq mashghulun fi idkhali nafsihi wa ghairihi aljanna. Muislamu wa haki, Allahumma ij'alna min, semeni amin, semeni amin. Tuwe Waislamu tuliojipamba na Uislamu wa haki, semeni amin. Muislamu wa haki utamkuta ni rehma. Kwa hivyo kwa rehma zake anashughulika kuipeleka nafsi yake na wenzi wake na wenzi wake na wenzi wake peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, ndio kazi yake. Utamkuta shughuli yake kubwa, vipi niokoe ndugu zangu, vipi niokoe nafsi yangu mimi. Amma almuslimu almutashaddid, sasa Muislamu ambaye mwenye msimamo mkali, hasemesheki, hakuelewi wala hakuitikii unapomuitikia salamu, mashghulun, anashughulika nini? Mategemea vipi athibitishe kwamba wengine wote ambao sio yeye ni watu wa motoni. Inna lillahi. Maradhi eh? Maradhi eh? Maradhi sio maradhi makubwa eh? Pata hivi, pata hivi. Anashughulika vipi ni watoe wale ambao ni wa motoni, au nithibitishe kwamba wengine ambao sio mimi khalidina fiha abada, ni watu wa motoni. Kwa hivyo yaftah alkutub, kazi yake kwenda kutafuta vitabu lailan wa nahara, paka macho amekuwa kama mlevi, ili kutafuta dalili. Tena dalili hizo ni dalili za wanaofanana naye, ili kuthibitisha kwamba wengine wote ambao sio yeye ni watu wa motoni. Ama watatu, Sheikh Sha'rawi anasema hivi: almuslimu alhaq yajidu al-a'dhara li ghairi. Muislamu wa haki, Allahumma ij'alna minhum, semeni amin, utakuta anawatafutia, anapekua pekua nyudhuru ambazo zitawaweka pazuri Waislamu wenzake. Atafuta nyudhuru, so yani yeye kazi yake kubwa labda wanakhtalifiana na kundi lile au madrasa ile, kwa hivyo anasema la'allahum rubbama, huenda inawezekana kuwa ikawa. Lakini kia pia la muhimu zaidi, utamkuta anapokuwa anautata katika ufahamu wake, anakwenda kwa wanazuoni wa kundi hilo, anakaa nao kitako, anapiga magoti, shekhe wangu, mwalimu wangu, sisi kama ni kundi moja katika makundi yanayotambuliwa katika Uislamu, ufahamu wetu katika hili ni kadha na kadha na kadha, lakini pia nimesoma katika kitabu chenu kwamba ufahamu wenu ni kadha na kadha, mnasemaje? Sio kwanza kabla ya kwenda kuhakikisha ufahamu wa mwenzako umeshamtoa katika Uislamu, haumpatii hata udhuru mmoja, udhuru mmoja haumpatii basi. Na Mtume kasema iltamis li akhika kama udhur, iltamis li akhika kama udhur, nudhuru 70 mfanyie ndugu yako Muislamu, mfanyie ndugu yako Muislamu nudhuru 70. Wewe hata nusu nudhuru basi hautaki kumfanyia ndugu yako Muislamu nusu. Anasema walmuslimu almutashaddid, Muislamu mwenye msimamo mkali. Sallu ala Muhammad. Kwa hivyo baada ya kumzungumza mtu ambaye anawafanyia au anawatolea nyudhuru 70 Waislamu wenzake, na huyu ndio Muislamu wa haki, Allahumma ja'alna minhum sabini amin. Amma almuslim almutashaddid, Muislamu mwenye msimamo mkali, utamkuta anapekua na anazitafuta aibu za wenzi wake ili kuthibitisha kwamba wao ni wapotofu. Muda mrefu katika maisha yake, hadha yajidu li ghairihi al-a'dhar, hadha yabhathu an zallat, huyu kazi yake kutafuta mapungufu na kasoro kwa wenzi wake. Hii ndio hali ambayo tunaishi nayo na anaishuhudia kila aliyekuwa karibuni na mitandao mbalimbali na magrupu ambayo kila mmoja anapigia debe group lake na madrasa yake na dhehebu lake. Bal si ajabu kabisa ukakuta baadhi ya wakati umetumbukizwa katika grupu ukafukuzwa, kama ingelikuwa labda mbwa asingefukuzwa kama wewe. Angekuwa mbwa asingefukuzwa katika grupu la WhatsApp kama unavyofukuzwa wewe, kwa sababu kwa malengo yale yale, kukatana na kukataana, kukatana na kukataana, na kukataa kabisa kumsikiliza yule ambaye sio wako. Wapendwa Waislamu, kwa kumalizia, Qur'ani inatukusanya. Dini yetu ni dini ya upendo, ni dini ya rehma. Tusigeuze hadi ikawa ina mtazamo tofauti. Uislamu usije ukakosolewa ukatiwa dosari kwa kupitia sisi. Tuwe ni mabalozi wazuri wa dini hii, tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah mtukufu asema kuhusu Qur'ani, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, ni ukumbusho kwako ewe Muhammad na kwa watu wako ambao ndio sisi, na mtakuja ulizwa. Na Qur'an ndio Uislamu. Tumeuweka Uislamu katika nafasi ipi? Je, ni Waislamu ambao tumejipamba na Uislamu au mutamaslimina? Ni viwiliwili tu ambavyo vinaonekana katika Uislamu, lakini itikadi ambayo itakuacha utaharaki kwa Uislamu wako hauna.